Timu zikiwa tayari zimekwisha toka na kuingia uwanjani. Mtibwa wao wenyewe wakiwa chini ya kocha wao Vincent Barnabas, wakati kwa upande wa Tanzania Prisons kocha ni Shaban Mtupa. Dickson Job akiwa ndio nahodha kwa upande wa Mtibwa Sugar, akiwa anaongoza vijana wenzake katika kusalimia. Na kocha Vincent Barnabas leo ameanza na kikosi chake, mlinda mlango akiwa ni Razak Ramadhan akisaidiwa katika ulinzi na Kibwana Shomari, Nixon Tike Tike, Dickson Job pamoja na Jamal Masenga, wakati nafasi ya kiungo ikihudumiwa na Abubakar Juma sambamba kabisa na Frank Kahole, ushambuliaji ikiwa ni Onesmo Mayaya pamoja na Abdul Haule. Hao ndio ambao wanaunda kikosi kinachoanza leo hii cha Mtibwa Sugar chini ya kocha Vincent Barnabas. Wakati kocha Shaban Mtupa leo hii ameingia na mfumo wa 4-3-3, ikiwa golini kwake amemweka Anton Masoko akisaidiwa na Francis Ngalema, Hans Nyaganya pamoja na Nicodemus Mwaipaya na Tobias Luena wakiwa katika nafasi ya masafu ya ulinzi ya kikosi cha Tanzania Prisons, wakati Haji Saidi, Rama Omari pamoja na Marco Mhilu wakiwa katika nafasi ya katikati pale kwenye kiungo, ushambuliaji akiwemo Saleh Mohamed, Isaac Kuwayawaya pamoja na Abubakar Malika. Hicho ndicho kikosi cha Tanzania Prisons katika mchezo huu mzuri kabisa wakiwakabili Mtibwa Sugar. Safu ya waamuzi katika mchezo huu wa leo, mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara akisaidiwa na Gideon Nyaisio pamoja na Mohamed Msengi kutoka Pwani, wakati fourth official ama mwamuzi wa akiba ni Abel William kutoka Arusha na match commissioner ni George Lucas kutoka Dar es Salaam. Naam, kabumbu inaanza katika uwanja wa Azam Complex. Ni ligi kuu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20, Under 20 Tanzania Premier League, Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prisons kutafuta alama tatu katika hatua hii muhimu kabisa ya nane bora ya michuano hii. Ngoja tuangalie Mtibwa wakianza kwa shambulizi baada ya makosa, watafanya nini? Jaribu kupita mtu wa kwanza weka ndani kule, mapema kabisa, mapema kabisa, hata kuku bado hawajatoka bandani. Abdul Haule anaitanguliza Mtibwa Sugar na mabingwa watetezi wanaanza kwa kasi ya ajabu. Mabingwa watetezi wanaanza kwa cheche inayokuwa moto haraka mno, mapema kabisa. Dakika ya kwanza ya mchezo, Tanzania Prisons wanagharamika na makosa yao wenyewe. Ni mpira ambao ulizembewa, Abdul Haule akauchukua, akaangalia, akamtambuka wa kwanza, akaingia kwenye 18. Mguu wake wa kushoto akaweka mpira mahala ambapo mlinda mlango Anton Masoko hakuweza kufika licha ya jitihada alizokuwa nazo, lakini akaambiwa bwana, huo huwezi, sio kirahisi namna hiyo. Bao safi sana akifunga Abdul Haule. Hii ndiyo tafsiri ya kuwa na msingi katika soka la vijana. Onesmo Mayaya jaribu kwa mpira moja ndani huku, anaweka tena ndani huku, Haule! Bao la pili akiandika Onesmo Mayaya kwa Mtibwa Sugar baada ya mpira ambao ulipigwa na Abdul Haule. Wanaandika bao la pili mabingwa watetezi Mtibwa Sugar kwa Tanzania Prisons, na mlinda mlango anaonekana kupatwa na jambo Anton Masoko akiwa tayari wavu wake umekwisha guswa mara mbili. Alikwenda akaudokoa Abdul Haule, akamtambuka mlinzi mmoja, akapiga mlinda mlango akaucheza kidogo, lakini wakati akijitahidi kurejesha tena katika umiliki wake ulikwenda kumkuta Onesmo Mayaya ambaye ilikuwa ni kama vile fisi ambaye anaangalia namna gani ambavyo Simba ataua, akaujaza ule mpira kimiani na kuiandikia Mtibwa bao la pili. Uimara na uhodari ambao anamuonyesha Abdul Haule, uhodari na uimara ambao anamuonyesha mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Abdul Haule, bila shaka si mimi tu Ngoda ninayeuona, wanauona wengi. Moja kati ya washambuliaji waliotulia mno. Jazwa mpira mmoja ndani huku sasa, Kwenda juu mlinda mlango, bado nafasi. Jaza tena ndani huku. Kaa imara vijana wa Mtibwa Sugar na kuondosha mpira ule katika hatari. Haya, Abubakar Juma, nafasi ile akitengeneza sasa nafasi kwa Mtibwa Sugar. Onesimo Mayaya umetolewa nje kama ndani kule, anacheza mlinda mlango, lakini mwamuzi anasema uwekwe hapo na uelekezwe. Pangusa mtu Joseph Mkele, maridadi sana ile, na pasi yake inafika kwa Sultan Omari. Weka pasi moja ya kupenyeza nafasi kwa Mtibwa Sugar, ametoka mlinda mlango, bado kosea ile Abubakar Juma. Mwamuzi anasema ngoja kwanza. Alikwenda kutoka mlinda mlango, hakugusana na mtu yeyote Hans Manyagana, ila misuli imemkamata mbali hivi. Mambo yetu hawa watu wa pwani, Malwata Ntundo tunafanya hivyo. Mhilu Rama Omari weka mpira moja ndani huku, nafasi ile kwa Tanzania Prisons, yale inaita mahewa, yani yale ni mahewa, umepiga hewa. Haji Saidi, bado nafasi kwa Tanzania Prisons, bado na zagazaga. Mwamuzi anasema uwekwe na uelekezo katika lango la Tanzania Prisons. Mpira moja ndani huku umetengwa tena kwa Rama Omari. Wanakaa imara vijana wa Mtibwa Sugar na wanaondoka na mali ile. Kusha kwa pembeni kule sasa kwa Abdul Haule, ajaribu kumtambuka mmoja, bado jazwa mpira moja ndani huko, amejikuta anaokoa badala ya kukwamisha wavuni. Abdul Haule alijaza majalo safi sana ndani, lakini haya we, Abubakar Malika amepeleka pembeni kule kwa Bernardo, goal kick. Yani pale kwa nafasi ile ukipoteza, mkienda half time wenzako wanakuita wanakuuliza, hebu tuambie uliona nini? Kocha wake anaona Vincent Barnabas. Wakifanya shambulizi sasa vijana wa Tanzania Prisons, umewekwa pembeni kule, anakwenda kucheza tackling ambayo inaonekana si salama. Mkwaju wa penalty kwa Tanzania Prisons, ni mkwaju wa penalty kwa Tanzania Prisons. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo Jamal Masenga, kwa mtu ambaye alikuwa akitambuka kuingia ndani ya Abubakar Malika. Haya, ni yeye dhidi ya Razak Ramadhan. Waya waya, ameweka pembeni kabisa kule Isaac Waya Waya na kuiandikia bao la kwanza Tanzania Prisons. Mtibwa Sugar wanaruhusu bao kwa mara ya kwanza kabisa katika michuano hii kwenye hatua hii ya 8 bora. Alikwenda akatisha akapiga mara ambapo alikwenda mlinda mlango Razak Ramadhan, lakini alipouficha ni mbali mno na password hakuwa nayo. Ni kama vile mtu ambaye alificha kitu chake alafu password akaandika majina yote ya familia yake mpaka uyajue. Wadigo wanakuambia sigarero wala sigamuondo. 2-1. Maridadi sana ile kutoka kwa Joseph Mkele, imewekwa pembeni sasa kule kwa Onesimo Mayaya. Amefanikiwa kukuta, ajaribu kumuingiza mtu ndani kwa amewekwa kwanja. Ni mkwaju wa penalty kwa Mtibwa Sugar. Ni mkwaju wa penalty kwa Mtibwa Sugar amepata. Makosa ya kiulinzi yanawagharimu Tanzania Prisons. Wametoka kupata bao muda si mrefu, na makosa ya Francis Ngalema yanawagharimu tena, jitihada zikiwa aidha ni za kwa Anton Masoko au mpigaji aweze kukosa mwenyewe. Alikuwa anaingia Onesimo Mayaya, Ngalema akaenda akapiga kwanja. Sura yake haina huruma, licha ya kwamba Ana miaka chini ya 20. Ngoja tuone atafanya nini dhidi ya Masoko. Haule! Bao la tatu akiandika Mtibwa Sugar, na akifurahi Vincent Barnabas, wakifurahi benchi la ufundi la Mtibwa, mabingwa watetezi wakiwa wanaandika bao lao la tano kwenye hatua hii ya nane bora. Mkwaju wa penalty safi sana, ameruka Kinondoni, mpira Buguruni, pote pote. Yaani ukisikia kumpoteza mtu ama kumpeleka marikiti ndio kule. Abubakar Juma weka pasi moja ya kubadilisha upande, amekataa Marco Mhilu. Abubakar Malika anakuwa ni mtu wa mwisho kugusa mpira katika ngwe hii ya kwanza ya mchezo huu wa ligi kuu ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prisons. Akishukuru Mungu Razak Ramadhan kwa kazi ambayo ameifanya licha ya kwamba ameruhusu bao moja la mkwaju wa penalty kutoka kwa Isaac Wayawaya ambaye ndio mchezaji pekee aliyefunga bao kwa Tanzania Prisons katika hatua hii ya nane bora mpaka hivi sasa. Kocha Zuberi Katwila bila shaka amekwisha andika ambavyo ameandika kwenye karatasi yake ile ama kwenye notebook yake aliyokuwa nayo, kutokana na kile ambacho amekiona kwa vijana wake wa Mtibwa mpaka hivi sasa kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakionyesha kiwango bora sana Mtibwa Sugar na kupata mabao matatu, na hiki ndicho ambacho kilijiri. Bao maridadi kabisa la Abdul Haule mapema kabisa dakika ya kwanza ya mchezo, akimpangusa kwanza Hans Nyegana kabla ya kuweka ule mpira kimiani licha ya jitihada za Anton Masoko mlinda mlango. Lakini bao la pili akafanya tena juhudi Haule, akapiga mpira ambao mlinda mlango alicheza, lakini mpira uliorejea ama ulikuwa ukining'inia ning'inia, akaja akaumalizia Onesmo Mayaya na kuiandikia Mtibwa bao la pili. Kazi nzuri sana anafanya Abdul Haule, hakika anaonyesha ukomavu wa hali ya juu na Onesmo hakumwangusha. Mkwaju wa penalty ambao uliwapa bao moja vijana wa Tanzania Prisons ukiwekwa kambani maridadi kabisa na Isaac Wayawaya akiandika bao la kwanza kwa Tanzania Prisons. Penalty safi kabisa murwa, lakini wakaja wakagharamika tena na makosa ya mlinzi wa kulia Francis Ngalema, na Abdul Haule hakufanya makosa tena, akauweka ule mpira kambani baada ya kumpoteza maboya mlinda mlango Anton Masoko na kuiandikia bao la tatu Mtibwa Sugar. Na hizi ndizo takwimu za kipindi cha kwanza. Mashuti yaliyolenga lango ni matatu yakizaa mabao matatu kwa Mtibwa dhidi ya mashuti matatu yaliyolenga lango kwa Tanzania Prisons, yaliyokwenda nje ni 3-4, na umiliki wa mpira ikiwa ni asilimia 60 kwa Mtibwa, asilimia 40 kwa Tanzania Prisons, mabao ikiwa ni 3-1. Mimi ni Alwatan Ramadhan Koda. Half time Mtibwa 3 Tanzania Prisons 1. Tuelekee kule chini sasa kwa James Samuel. Tanzania Premier League, mchezo ambao unakwenda kwanza kwa awamu ya pili, wakati awamu ya kwanza ilishuhudia Mtibwa Sugar wakiweka kambani mabao matatu dhidi ya Tanzania Prisons, na mabingwa watetezi wa michuano hii wakiwa wameanza kwa kasi baada ya kushinda mchezo wao wa kwanza mabao 2-0 dhidi ya Biashara United. Cha mwamuzi Ahmed Aragija, na ndio hicho kinapulizwa kuashiria kuanza kwa ngo ya pili ya mchezo huu kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prisons, ligi kuu ya vijana wa umri chini ya miaka 20. Mtibwa akiwa anaongoza kwa mabao 3-1, mabao mawili ya Abdul Haule na bao moja la Onesmo Mayaya ambaye alifunga mabao yote mawili katika mchezo uliopita waliopata ushindi dhidi ya Biashara United. Hivyo unaweza ukasema safu ya ushambuliaji ya Mtibwa Sugar imefanya kazi yake yote ipasavyo. Bernard Ngalema, Rama Omari, Isaac Kuwayawaya. Kuwayawaya! Mkamata mlinda mlango Razak Ramadhan. Alijitafutia nafasi mwenyewe Isaac Kuwayawaya, mfungaji wa bao pekee la Tanzania Prisons mpaka hivi sasa. Lakini uimara wa mlinda mlango Razak Ramadhan ukawafanya Mtibwa kuendelea kuwa salama. Haya, Marco Mhilu ameweka pembeni kwa Isaac Kuwayawaya. Ameuchopu ndani huko maridadi sana, nafasi ile kwa Tanzania Prisons. Anapoteza Abubakar Malika. Nafasi nzuri wametengeneza Tanzania Prisons. Anaweka mpira mmoja mzuri sana ndani huku Kuwayawaya, lakini Malika kugeuka kwake hakukumpa faida yeye wala Tanzania Prisons. Haya, Joseph Mkele jaribu kuingia, anamaliza mpira mmoja mzuri sana ndani huku, uletwa tena ukule kwa Haule, amekamata mlinda mlango Anton Masoko. Aliambiwa kama anaiba na ameibiwa kweli, lakini ameuchukua tena, ameurejesha kutoka kwa mwizi. Anaondoka sasa Thomas, anafinya mtu wa kwanza, anawekwa chini, mwamuzi anasema hapana, this time no. Na benchi la Tanzania Prisons likinyanyuka kwa ghadhabu. Alikuwa anaingia Shadrack Thomas, alikwenda katika kumtambuka wa kwanza, akajikuta anakwenda chini katika harakati za kuwania mpira, kidhibitiwa na walinzi wa Tanzania wa Mtibwa Sugar. Haya, wakifanya shambulizi wao sasa Mtibwa. Weka mpira moja mzuri mbele kule, umefika Kuwayawaya, weka ndani huko, kamata mlinda mlango Razak Ramadhan, maridadi sana ile. Kila mmoja akifanya wajibu wake ipasavyo. Mpigaji amepiga vizuri, lakini pia Razak Ramadhan amehakikisha kwamba anasimama imara langoni. Poza kwanza, poteza. Pasi safi sana ile imewekwa kwa Yasin Mohamed kutoka katika mguu wa Omari Kusaga. Nafasi kwa Mtibwa ya kuandika bao la 4. Anakaa imara mlinda mlango Anton Masoko. Vincent Barnabas ana namna gani cha kuweka patenga, weka kulia, piga goli. Haya, Mhilu Mwaipaya, kaa imara mlinda mlango Razak Ramadhan, taka kupiga mwenyewe kutokea mbali, kamkuta Razak akiwa makini. Shadrack Thomas pembeni kwa Isaac Kuwayawaya, amepita tena Shadrack, anapita mwenyewe Kuwayawaya, kamata mlinda mlango Razak Ramadhan kwenda kukunjuka kwa mguu wake wa kushoto. Isaac Kuwayawaya kufanya jitihada za kupata walau bao la pili. Mpira mwingine ndani huku, chezwa na Nixon Tike Tike. Sultan ameutenga kwa Frank Kahole, tambaliza chini chini huku Kusaga, mpira wake unakwenda nje. Dakika 90 za mtanange wa nguvu kati ya Mtibwa Sugar na Tanzania Prisons zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, ikiwa ni zenye faida zaidi kwa Mtibwa ambao wanapata ushindi wa pili mfululizo katika hatua hii ya 8 bora ya michuano hii ya ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 20. Na sasa wanafikisha alama 6 na kuongoza kundi B, wakiwaacha Azam Football Club ambao wana alama 3, wakisubiri kucheza dhidi ya Biashara United hapo baadaye muda mfupi tu ujao.
Dakika 90 za mchezo wa kwanza kwa siku hii, kundi B, Mtibwa Sugar wameibuka na ushindi wa mabao 3-1 la Wajerajera kutokea kule Mbeya, Tanzania Prison. Na baada ya mchezo tumepata kukutana na wachezaji wa timu zote mbili kuweza kupata ama kujua hisia zao, nini kilikuwa bora kwa walioshinda na nini kilikuwa hakiko sawa kwa ambao wamepoteza mchezo. Nikianza na mchezaji Isaac Kuwayawaya kutokea Tanzania Prison ambaye ni mfungaji wa goli moja la kwao. Kwanza Isaac, pole na mchezo.
Asante sana.
Unadhani timu yako ilikosea wapi na mlikuwa dhaifu wapi mpaka Mtibwa wakaweza kuwa win kipindi cha kwanza na mchezo kaishia hapo?
Nafikiri ni makosa madogo madogo tu ambayo tumeyafanya sisi, wenzetu wameyatumia kama advantage, ameweza kutufunga mchezo huu.
Matokeo haya ya kupoteza mchezo wa pili mfululizo, nafasi yenu unaiona wapi?
Kiukweli tushapotea mpaka sasa hivi. Tujipange tu kwa mchezo wa mwisho kwa ajili ya kukamilisha ratiba.
Pole na shukrani kwa dakika 90.
Asante sana.
Wewe ni mchezaji wa Tanzania Prison akisema kwamba kiukweli wao wamepotea na wanajipanga tu kwa mchezo wa mwisho, lakini kumbuka hatima yao itafahamika baada ya mchezo wa pili ambao unafuata hivi punde baada ya mchezo kuisha. Lakini upande wangu wa kulia nne nyota wa mchezo Aule ambaye yeye leo kafunga goli 2 kwa mchezo huu. Tunaweza kwenda kujua ni nini ambacho kilikuwa bora kwa upande wao na wapinzani wao udhaifu ulikuwa ni nini. Aule, kwanza hongera kwa matokeo.
Asante, nashukuru sana, nashukuru.
Kikosi chako kilikuwa bora kwenye eneo gani na wapinzani wako uliwaonaje kwa ina mchezo?
Wapinzani kwa kweli walikuwa wamejitahidi, wamecheza vizuri na tumewaheshimu. Sawa, ila sisi tumefuata mafunzo ya mwalimu, tumefanya kile tulichofundishwa, tumetumia nafasi tulizozipata mapema, ndio maana tumeweza kuwini mchezo.
Kwa kufunga goli 2 leo inamaanisha unafikisha goli 10 toka ligi ambapo ilikuwa imeanza. Kwako binafsi unajiona wapi baada ya matokeo haya na unaiona wapi Mtibwa kuelekea kwenye hatua ya nusu finali?
Kwa kweli nashukuru Mungu sana kwa sababu sio jambo dogo. Nimejitolea, nimefundishwa na mwalimu, nimefanya kile nilichoelekezwa. Kwa hiyo nimepambana sana, nimepambana. Kwa hiyo nadhani ni mwanzo mzuri na nitengenezea mazingira mazuri kwa mashindano yajayo zaidi huko.
Shukrani na kila la heri kwa mechi ya mwisho.
Sawa, nashukuru.
Huyo ni nyota wa Mtibwa Sugar ambaye amefunga goli 2 leo, na hizo goli zina maana kubwa kwake kwa sababu anafikisha idadi ya mabao 10 toka ligi ambapo ilikuwa imeanza. Lakini baada ya kumalizika hapo tunakutana na wachezaji ama makocha, naweza nikasema wachezaji wa zamani wa timu zote mbili. Ni utamaduni mzuri kwa upande wa Mtibwa Sugar, wao wana mchezaji wao wa zamani, lakini na Tanzania Prison pia wana mchezaji wao wa zamani. Shabani Mtupa upande wangu wa kulia, lakini Vincent Barnabas kwa upande wangu wa kushoto. Tunaanza na ambaye amepoteza mchezo. Coach, kwanza pole kwa dakika 90 ambazo vijana wako wamepoteza.
Tunashukuru kwa matokeo ambayo yametokea leo.
Unadhani wapi nyinyi mlikuwa dhaifu na Mtibwa waliweza kuwawini kwenye eneo gani?
Mtibwa ni timu nzuri, Mtibwa ni timu nzuri. Kikweli kabisa wamewahi kutufunga mapema. Chance ambazo wamezipata mapema kidogo zimetunini disturb, lakini kikubwa wameanza kutufunga mapema. Kwa hiyo niseme ndio mpira.
Kwenye kiufundi sasa, Mtibwa walikuja na viungo wengi sana, hawakuwa na typical wing kwenye eneo la kati. Kuna muda timu yako ilionekana kuwa bora sana ukijaribu kupita pembeni, na hata shambulizi ambalo lilipelekea goli lako kwa penalty ni watu walipita kwenye wing. Hata ulipokuwa unapita kwenye wing ulikuwa unawasumbua. Kwa nini hukuwa na consistency ya kutumia hiyo eneo ambalo ilikuwa ni dhaifu kwa Mtibwa na ukaendelea kujaribu kupishana nao katikati ambapo ulikuwa bora?
Tatizo hili niliona nikawaelekeza wachezaji wangu. Mtibwa alikuwa bora sana katikati. Kama wale mchezaji wao yule akina Abu walikuwa vizuri sana katikati, na nilijaribu kuambia wachezaji wangu watu wa katikati pale wa mark vizuri, wafanye pressing katikati, lakini tunajua wachezaji wa under 20 ni watu wa kujifunza. Kwa hiyo mwisho wa siku tumepoteza mchezo.
Ina maana gani kupoteza mchezo huu? Umepoteza mchezo wa kwanza, una mchezo mmoja wa mwisho na hatima yako ni mchezo wa saa moja. Kama Biashara akipungwa na Azam kupata pointi 2, inamaanisha Mtibwa na Azam wana nafasi kubwa kwenda kwenye hatua kwa mchezo huu wa mwisho kupoteza. Maana yake kwako?
Kwa kweli tumesikitika kwamba yani nafasi yetu ya kuendelea kwenye mashindano kiukweli kabisa inaonekana bado ni finyu kwa kupoteza huu mchezo wa leo, lakini lolote katika mpira linatokea. Mwisho wa siku tutaangalia matokeo ambayo yanatokea katika mechi zinazokuja.
Shukrani mwalimu na nikutakie heri.
Nashukuru sana.
Huyo ni Shabani Mtupa, legend wa kikosi cha Tanzania Prison, mchezaji wa zamani huyo, na anafundisha kikosi cha pili cha Tanzania Prison, akielezea yake. Lakini kushoto tunaye Hero na mshindi wa mchezo huu Vincent Barnabas, mchezaji wa Mtibwa Sugar wa zamani, lakini ni kocha wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi wa kikosi chako.
Nashukuru sana bosa.
Mwalimu, unadhani ulikuwa bora kwenye eneo gani na wapinzani wako walikuwa dhaifu kwenye maeneo gani?
Nadhani timu yangu hata kama ulikuwa ukiangalia tulikuwa bora sana sehemu ya katikati, na tuliangalia mechi wanacheza na Azam Prison tukaona sehemu kubwa ambayo sisi tunaweza tukafanya tukarahisisha mechi kwetu ni katikati. Hata ukiangalia tulivyocheza kipindi cha kwanza unaona kabisa hatujatumia winga, yani watu wote walikuwa wanacheza katikati. Kwa hiyo baada ya tumepata matokeo, tulivyorudi kipindi cha pili nikamwambia tunatakiwa tubadilishe plan, tuingie na plan nyingine, tukae na mpira basi.
Ulikuwa ni timu bora kwenye kumiliki mpira, lakini kipindi cha kwanza hatukuona utulivu kwa mabeki wako wakati, na mara nyingi walikuwa wanafanya makosa, hali iliyopelekea kusababisha hata penalty. Eneo la kiungo likamata kwa nini? Yaani eneo la kati linakuwa na pressure kubwa, na wakati mabeki wako walikuwa wana eneo la kati lilikuwa comfortable, mabeki wana pressure kubwa.
Nadhani ilikuwa tu ni overconfidence. Hata ukiangalia mipira walivyokuwa namna walivyokuwa wanapoteza, unakuta mtu anapoteza mpira yuko peke yake. Sasa kwa nini? Kwa hiyo natakiwa tuzungumze nao muda mwingi kwa sababu bado ni vijana na nafasi yao hii kujitangaza. Zaidi zaidi ni kuzungumza nao yes.
Shukrani na hongera kwa sababu mmoja ya kijana wako amepata timu na amefanikiwa, Nixon Kibabage. Hongera kwa hilo na kutakia heri kwa michezo mingine.
Shukrani sana bosi.
Huyo ni Vincent Barnabas, kocha bora msimu uliopita michuano ya vijana iliyofanyika pale jijini Dodoma, na wao ndio walikuwa mabingwa, lakini safari hii ameuasha na anapiga kila anayekuja mbele yake. Point 6 kibindoni baada ya michezo miwili, akiwa ameshafunga mabao 5 huku akiwa ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara moja tu, na kurejesha kwa Alwatan Ngoda ama Ramadhani Ngoda, kijana mdogo mdogo lakini sauti yake kubwa na ina shiba misemo ile iliyotukuka kutokea maeneo ya pwani pwani hivi. Tutarudi tena hapa saa 1 jioni, mchezo kati ya Azam FC wenyeji ambao watakuwa dhidi ya watu kutokea kule mbali kabisa Mara kule, Wakuria hao unaweza kusema Biashara United. Kwako Ngoda.
Naam, dakika 90 zimemalizika na hizi ndizo takwimu zake. Mashuti ambayo malenga lango ni 3 kwa Mtibwa na 9 kwa Tanzania Prisons. Mashuti yaliyokwenda nje ni 6 kwa Mtibwa, 7 kwa Prisons. Kona ikiwa ni 3 kwa 4. Madhambi ni mara 7 kwa mara 9, wakati kuotea ikiwa ni mara 5 kwa Mtibwa na mara 2 kwa Tanzania Prisons. Kadi ya njano 1 kwa Mtibwa, wakati Tanzania Prisons ilikwenda kadi 2. Kadi nyekundu hakuna katika mchezo huu wa hii leo, ukiwa ni wa kwanza kabisa wa kundi B, na umiliki wa mpira ikiwa ni asilimia 54 dhidi ya 46 za wajelajela Tanzania Prisons. Full time, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutoka uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi, mchezo wa kwanza wa siku ya leo, Mtibwa Sugar 3 Tanzania Prisons bao 1. Tukutane baadaye katika mchezo kati ya Azam Football Club dhidi ya Biashara United.